Good evening na karibuni tena watazamaji, ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo tunaendelea kuzipata moja kwa moja kutoka kule Ol Kalou, ambapo kwa mara nyingine watazamaji wangu UDA inaendelea kukumbana na masaibu. Kwa kweli watazamaji wangu, mahali imefikia sasa hivi, kampeni za UDA kule Ol Kalou zinaonekana ni za kulazimisha, kwa sababu ground imekataa. Ground inaendelea kusema ya kwamba mambo ni one term. Kwani ni yepi ambayo imefanyika siku ya leo watazamaji wangu, baada ya William Samoei Ruto kupeana gas, kupeana mattress, kupeana pipe za maji pamoja na pesa? Kabla sijafahamisha kwa kiundani, ningependa kukuomba mtazamaji wangu uweze kulike hii video ndiposa iweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na mtazamaji, mambo yanazidi kuchemka tena zaidi kule Ol Kalou. Kuna hii video ambayo mtazamaji wangu iko trending na ningependa kwanza nikuwekee uweze kujionea vile hali ilivyo sasa hivi kule Ol Kalou, ambapo UDA inaendelea kukataliwa, viongozi wanaendelea kukua heckled, wanaendelea kuimbiwa one term, wananchi wakipewa t-shirt wanazichoma, wakipewa kofia za UDA wanazichoma. In short, watazamaji wangu, pale Ol Kalou wanasema ya kwamba hawataki mambo ya UDA. Pale mambo ni DCP, mambo ni one term. Hebu jionee vile hali ilivyo mtazamaji wangu, alafu nitakuwa narejea kukufahamisha mengi zaidi.
Leta kiberiti washe kitu. Leta kiberiti. Tafuta kiberiti washe. Tafuta kiberiti. Tafuta kiberiti. Tafuta kiberiti.
Nĩ mũkondo wa thirikari. Andũ a Gacoko makinyire. Eh? Tarehe wandĩkĩtwo thĩ. Rehe. Ai, ũyũ nĩguo aheanagwo. Reke ndũgome. No ũyũ rĩ, ndatigana naguo, reke ũkome haha rĩ. Ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, ũyũ na nĩguo wĩ mwĩthĩ rĩ, wĩna mũndũ ndũnokĩrĩrio mũrwaru. Ũkĩrehwo gũkũ ndũnokĩrĩrio mũrwaru. Ũraũrutire kũ?
Mũkondoro ũyũ ndĩrahetwo nĩ andũ a UDA na niĩ ndikwenda, na ndĩrerĩtwo atĩrĩrĩ, nĩ 3,000 njoke mwena wa ndĩramera ndikwenda. Na rĩu nĩ ndĩrenda kũũcokia, ndĩrenda kũũcokia.
Na by the way, mũndũ wothe wĩna mũkondoro, tondũ ũrakoma mũkondoro wa mũrwaru, tũgũcokia nĩguo. Nĩ ũgwetherwo ũtwarwo gwa cibũ, ũtwarwo thibitarĩ nĩguo. Na onakorwo wĩnaguo gwaku, ndũkagerie kuongerera rũrĩrĩ ũkomeire mũkondoro wa thibitarĩ. Nĩmwaigua ndauga? Nĩmwanjigua wega? Inyuĩ athuri, ũyũ nĩ wa thibitarĩ, ũkomagĩrwo nĩ mũndũ wĩ mũrwaru nĩguo. Ĩni nĩ wetherwo harĩa ũgũtwarwo. Ĩni nĩ wetherwo harĩa ũgũtwarwo, nĩ wetherwo harĩa ũgũtwarwo, nake ũcio nĩ ahona. One time. Asante. Thank you very much. Nĩ wethwo ũrĩa ũgũtwarwo thibitarĩ. He anake arĩa akwa, nĩ wethwo ũrĩa ũgũtwarwo. Ũyũ nĩ wa thibitarĩ. Na nĩ eka wega.
Himizo yangu ni moja tu. Kuna sheria ambayo inalinda mambo ya uchaguzi na kuna sheria ambayo inahakikisha kwamba vile kura inapigwa na vile kura inakuwa transported. Tafadhali wale ambao hawahusiki na mambo ya uchaguzi, hasa wale watakuja kupiga kura, wajitokeze kwa wingi Kupiga kura kwa sababu hiyo ni haki yao, lakini wakipiga kura wapatie IEBC na vikosi vya usalama nafasi ili waweze kufanya kazi zao. Mambo wengine kusema tunalinda votes, hakuna kulinda votes. Votes zinalindwa na wale ambao wamekuwa deployed, security officers na wale wengine. Kwa hivyo tunatarajia kwamba wale wote ambao watahusika watupatie nafasi nzuri kama watu wa usalama kuhakikisha kwamba tunadumisha usalama and the cooperation that is required for us to do our work.
Now the campaign period ends on the 13th, that will be Monday. So at 5 p.m. on Monday, all campaigns must end as per the law, so that now Tuesday and Wednesday it will all be quiet. We are asking everybody to remain calm, people to go to the polling stations, vote, and go home and wait for the results via whichever media that they'll have tuned to.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, kwa kweli UDA iko na kibarua hapa Ol Kalou. Isidhani ya kwamba kumdhibiti na kumshinda Rigathi Gachagua itakuwa ni rahisi kama vile ambavyo imekuwa ikifanyika kwenye maeneo mengine ambako kumekuwa kukifanyika uchaguzi mdogo hapa nchini Kenya. Kule Mbeere North, watazamaji wangu, huenda UDA ilifaulu kumdhibiti Rigathi Gachagua. Kule Emurua Dikirr ikafaulu kumdhibiti Rigathi Gachagua na kumshinda. Lakini hapa Ol Kalou, watazamaji wangu, serikali ya Kenya Kwanza UDA iko na wasiwasi sana, iko na hofu, na ndio unaona mabilioni ya pesa, yaani katika uchaguzi zote ndogo ambazo zimefanyika chini ya serikali ya Kenya Kwanza, hapa ndio mabilioni ya pesa yanatumika zaidi, mpaka imefikia mahali transformers zinaenda kung'olewa mahali kwengine kule Mbeere North ili zipeleke miradi ama project maendeleo kule Ol Kalou. Sasa hivi watu kutoka kule Mbeere North wanalalamika, wanashangaa zile transformer ambazo mlituletea tena, mbona mmeanza kuzibeba na kuzipeleka maeneo mengine? Yaani watazamaji wangu, nimewaelezea ya kwamba hapa Ol Kalou mambo sio rahisi kwa William Samoei Ruto vile ambavyo alikuwa anafikiria. Huyu Rigathi Gachagua ambaye walimfurusha kwa aibu, walimfurusha kutoka kwa serikali, sasa hivi ndio Rigathi Gachagua ambaye anasema pale Mlima Kenya. Ile Mlima Kenya ambaye ilimsupport William Samoei Ruto sasa hivi haiwezi ikamwamini hata afanye vipi. Unaona hata baada ya kupeana gas, wananchi wanasema kwamba mambo ni one term. Baada ya kupeana mattress wanazirudisha, kwa sababu hizi mattress, kitu kimoja nimekuja kugundua ni kwamba eti ni za serikali, zimeandikwa Government of Kenya, kumaanisha ya kwamba hizi mattress ni za bure. Hizi mattress zimetolewa mahali pengine, hata ni mattress za hospitalini, lakini zimekuja kupatiwanwa kwa wananchi. Sasa William Samoei Ruto na UDA watafanya vipi? Kwa sababu siku zimebakia chache sana, chini ya wiki moja hivi, uchaguzi mdogo utakuwa unafanyika kule Ol Kalou. Sasa kweli William Samoei Ruto atamshinda Rigathi Gachagua kwenye ngome zake kubwa za kisiasa? Atawezana na DCP kipindi hiki? Ukiangalia katika chaguzi ndogo ambazo zimeweza kupita, umeona ya kwamba chama ambacho kimekuwa kikiibuka namba 2 imekuwa tu ni DCP, UDA, alafu unaona candidate wa DCP ndio anaibuka namba 2. Acha tuone kule Mlima Kenya Ol Kalou kama mambo yatafeva kwenye upande wa UDA ama kwa mara ya kwanza naye Rigathi Gachagua atabahatika kupata kiti cha ubunge kule Ol Kalou. Na kwa hapo watazamaji, lakini msiende mbali kwa sababu niko na mengi ambayo nitakuwa nazidi kuwafahamisha kutoka kule Ol Kalou, huku kampeni zikienda kupamba moto, huku DCP ikiendelea na kampeni zake pamoja na UDA. Kila mmoja sasa hivi anavuta kwa upande wa kwake, huyu anauza sera zake, huyu mwingine anauza sera zake. Lakini UDA, watazamaji wangu, inaonekana kuuza zaidi ya sera, inafanya mpaka maendeleo, mpaka pesa. Nimewaelezea watazamaji wangu kama kuna kampeni ambazo ni expensive ni hizi za Ol Kalou. Niache maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na ninakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi.